Siku moja kuna mzee mmoja alikuwa amefuatana na watoto wake wawili, atoka kwenye kijiji huenda kijiji kingine. Ikafika mahali watoto wasikia njaa na hawajafika wanapokwenda. Safari yao ikafika, bahati mzuri kuna ukuta wa shamba, kuna fence na kuna matunda matufaa, apples zinaning'inia nzuri, zimeiva. Ule mzee akasema, hapa wanangu washashiba hapa, njaa yote. Ambe, subirini wanangu, njaa itaisha sasa hivi. Ona pale, nenda panda pale niwaokotee yale ma apple, nitamaliza njaa sasa hivi. Lakini kwa sharti moja, le shamba si langu mimi kama mtu mzima nikionekana napanda naangusha matunda ni aibu kama sitoitwa mwizi, kwa sababu si shamba yangu. Kwa hivyo nawaomba na nyinyi kazi yenu mujitolee. Kazi gani? Mmoja angalia huko face west, wewe mwingine east, eh? Kila mmoja aelekee kwake. Ukimwona tu mtu ametokezea, we usiseme kuna mtu ase ya baba, mimi nitajua hapa kumeharibika. Tumeelewana? We ukiona tu we imba kabisa ya baba, nitajua hapo, ili nisiaibike wanangu. Nafanya haya kwa ajili yenu mimi, msiniadhiri mkaadhirika. Watoto kamwambia sawa. Sasa ule mdogo angalia mashariki, ule mwingine angalia magharibi, kiume na wa kike. Baba akapanda mpaka akafika mahali anyosha mkono kuokota yale matunda. Ile kitoto kidogo cha kike kikamwambia ya baba. Ah, baba amejiachia chini, waja mbio, umeona mtu? Akamwambia yuko wapi? Bwana simuoni. Akamwambia mbinguni. Allah alam ya'lam bi anna Allah, kwani huyu baba hajui kuwa Mwenyezi Mungu yafanya nini? Yuwaona eh? Allah anakuona baba. Akamwambia ahsant, allamtini at-tauhida, wewe umenifundisha tauhidi leo. Kweli hakuna sehemu ambayo huonekani. Ukimficha mwanadamu anakuona muumba aliyemuumba nani? Mwanadamu.